Giza lilikwisha anza kukomaa. John alikuwa na ushawishi sana na kuna namna alikuwa akinimudu. Akaniambia kabla hatujarudi nyumbani tuchungulie humo ndani anamolala tupate kujua kuna nini. Ili iweje? Sikumkubalia haraka, lakini kwa msisitizo wake na hofu ya kuzidi kupoteza muda kwa mabishano nikamkubalia. Hatukuishia kuchungulia, bali tukaamua kuingia ndani kabisa kwa kupitia dirishani, maana mlango ulikuwa ni kama haupitiki. Kifusi cha uchafu na udongo kilikuwa kimekula robo tatu ya nafasi ya uwazi wa mlango. Humo ndani tukakaribishwa na harufu ya vumbi na mavi ya kale, japo wahenga wanadai kuwa huwa hayanuki. Chumba kilijaa uchafu wa kila aina ambao hata sikuweza kuutambua, isipokuwa maboksi yaliyotandazwa sakafuni. Sikuwa na shaka kuwa ndiyo yaliyotumika kama kitanda cha Black Jesus. Akili ya ajabu zaidi ikatutuma tuangalie lile furushi lake ambalo lilikuwa limedondoka pembeni ya hayo maboksi. John ndiye akawa wa kwanza kuchomoa makaratasi na matambara yaliyofundikwa juu ya furushi lile. Nilisita tena, hofu. "John, twende bwana," nilimsisitiza kwa sauti yenye ubaridi. Giza, ukimya na harufu ya humo ndani vilisisimua damu yangu kwa hofu. Vipi kama akirudi na kutukuta humo ndani, itakuwaje? Nani angetusaidia? Makazi yenyewe ya watu yapo mbali kabisa na hapo. Wakati ameafiki tuondoke, akaona chupa fulani iliyosindikwa kwa gunzi kwenye mdomo wake. Akaivuta na kuichomoa nje ya furushi lile. Lengo lake ajue kilichokuwemo ndani ya ile chupa. Ikawa vuta ni kuvute. Gunzi likatushinda kuchomoa. Si mimi wala John aliyeweza kulitoa. "Twende John, mimi naondoka." Safari hii sauti yangu ilikuwa ya amri kuliko ombi, na papo hapo nikageuka na kuanza kuondoka. Baada ya kupanda dirisha na kutoka nje, John naye alinifuata, lakini mkononi alikuwa ameshikilia ile chupa iliyotushinda kufungua. "Ya nini?" nilimuuliza, macho yakiwa yamenitoka kwa mshangao. Alijibu, "Tukajaribu kufungulia nyumbani." "Wewe!" Nilisita baada ya kukosa neno la kumwambia. Tulitembea kwa haraka kimya kimya, huku tukigeuka kuangalia nyumba kila mara. Nyumba yetu na ya akina John zilipakana. Tulipofika nyumbani nikamuuliza kuhusu hiyo chupa, nikitaka kujua ataifichaje. "Nitaificha kwenye hayo maua." Nyumba yetu ilikuwa imezungukwa na miti ubani pande zote, pamoja na aina fulani ya maua yenye kutoa vitunda fulani vidogo vidogo vyeusi. Sikuwa na muda wa kumuaga, nikaingia ndani. Bibi yangu alikuwa amefura kama swila. Nikapokelewa na bakora za maana, na kwa hilo sikushangaa, nilitarajia. Adhabu ya pili ikawa kuoga maji ya baridi. Hiyo ya pili ndiyo ilikuwa adhabu mbaya zaidi kwangu. Kwa baridi ya Sumbawanga ya enzi zile, ilikuwa aheri ya viboko kuliko kuoga maji ya baridi. Laiti kama bibi angeniomba ushauri, ningependekeza aniongeze viboko kisha aniruhusu kulala bila kuoga. Nilisindikizwa bafuni kwa fimbo huku nikikokota ndoo yangu ya chuma kuelekea bafuni. Hizi ndoo za chuma siku hizi sizioni. Bibi yangu alikasirika sana siku hiyo. Nilirudi nyumbani hapa saa 2:30 usiku. Kwa taratibu nilizowekewa nyumbani hapo, nilikuwa nimepitisha masaa zaidi ya 3, na aliahidi kuanzia siku hile ndiyo ingekuwa mwanzo na mwisho kuniruhusu kwenda kucheza. Babu ambaye hakuwa msemaji sana alikasirika pia siku hiyo. Hivyo baada ya chakula cha usiku nilienda kulala mapema, maana wazee wote walikuwa wameninunia. "Usisahau kuzima koroboi wewe," bibi alinisisitiza kabla sijalala. Ni kama robo saa tu ilikuwa imepita tangu nipande kitandani, nyumba ikapata ugeni wa kushangaza. Mtu mmoja aliyevalia nadhifu shati jeupe na kulichomeka vyema ndani ya suruali yake nyeusi alikuwa amekuja hapa ndani kuulizia uwezekano wa watoto wawili waliochukua chupa fulani kwenye moja ya vyumba vichafu vya uwanja wa Nelson Mandela. Walikuwa wamebishana kwa muda na bibi, ukizingatia mtu mwenyewe alikuwa mgeni kabisa machoni pao na hakujipambanua vema kama alikuwa askari kanzu au la. Alichosisitiza ni kuona watoto wawili waliochukua chupa na kuonekana wameingia hapa. Ndipo nikaja kuamushwa.